School tuweze kuwajengea watoto wetu hapa, hata ingawaje ilichukua muda kidogo kwa sababu ya maelewano. Mwaka uliopita tulianza ujenzi wa shule hii na mimi nimefurahi sana. Leo tumefika hapa kufungua madarasa 22 ya kwanza. Watoto wetu kama 1,300 wataanza kusoma hapa shuleni. Na nimejaribu kuuliza hawa wanafunzi, wengi wametoka mashule tofauti tofauti. Hawa wanafunzi wametoka shule karibu 10, different schools. Lakini leo wanaungana hapa na shule hii sasa itakuwa shule yao. Na ndio nimekuja ku hand over hii shule kwa hawa watoto. Si ndio? Najua bado tuko na kazi ya kufanya hapa shuleni. Na hiyo kazi iliyosalia mimi nataka niwahakikishie tutakamilisha. Bado tuko na sehemu hii, mnaona hapa bado iko mchanga mingi na tuko na matatizo hapa. Wale walikuwa wanahusika walikuwa wananiambia watatafuta pesa, mimi nimekubali, nimeita PS wa mambo ya barabara, anakuja hapa Bwana Mbugua, na atakuja afanye hii kazi ya hapa. Hapa sasa tutawajengea vizuri na tuweke kabro ndio watoto hawa watembee mahali pasafi. Sawa sawa. Sasa hiyo kazi si ya wale wanaosimamia shule tena, sasa hiyo ni kazi yangu. Mimi nitafanya. Jambo la pili, pia mimi nimekuja kwa sababu madarasa tulio nayo hapa bado ni kidogo, kwa sababu sasa we can only accommodate hawa wa grade 1, grade 2, grade 3, pengine grade 4. Bado tuko na grade 5 na grade 6. Si ndio? Tumekubaliana na wizara ya elimu, watatupatia pesa ya kujenga zile facilities zingine hapa, na waziri ameniambia tayari wako ni milioni 10 ya kufanya hiyo kazi. So hiyo pesa itakuwa hapa waziri tarehe ngapi? Kesho. Haya, anasema kesho hiyo pesa milioni 10 itakuwa hapa. So mimi nataka yule contractor, ile kazi ya abolition blocks, ile kazi ingine imebaki kidogo kidogo, wewe anzana na hiyo kazi kesho, ndio tuweze kuhakikisha kwamba hawa watoto wetu wanapata mahali pazuri pa kusoma. Mimi vile vile, kwa sababu mimi naelewa ya kwamba bado watoto wetu wengi wa Ngando hapa bado hawatapata nafasi ya kutosha. Hapa tunahitaji madarasa mengine 24. Sawa sawa. Na mimi nimejitolea, sio wizara, mimi mwenyewe nitajenga hizo madarasa 24. Na nimekubaliana na contractor huyu. Huyu contractor anaanza hiyo kazi leo, ili baada ya miezi 2 mimi nirudi hapa tena. Wale watoto wamebaki nyumbani bado wanasomea zile shule zingine ziko mbali, mnanipatia tu nafasi kidogo ya 2 months, mimi nitarudi hapa nikuje nifungue hiyo shule ingine ambayo tutajenga hapa. Watoto wetu wa grade 4, grade 5, grade 6 wakuje shuleni. Tunaelewana watu wa Ngando? Mnajua mimi nafanya hii kazi kwa sababu mimi nilikuwa naishi hapa Ngando. Hapa Ngando hapa. Hata yule Mama Recho nilianza kuzungumza na yeye nikiwa hapa Ngando hapa. Kwa hivyo hapa Ngando ni mahali iko baraka kubwa sana. Na mimi siwezi kusahau. Si namna hiyo? Mimi niliishi hapo kwa mama mwingine hapo. Si ndio? Na nyinyi, mimi najua ya kwamba tutashirikiana pamoja na nyinyi tubadilishe Ngando. Si namna hiyo? Kwa hivyo hiyo madarasa mengine 24, mimi namwambia bwana contractor uanze hiyo kazi leo hapa. Nafikiri itajengwa hapo mahali tulikuwa tumesimama, ndio tuhakikisha kwamba watoto wa hapa Ngando wanapata shule mzuri ya kusoma. That is what I want. Tunaelewana? Na mimi nataka mjumbe wenu Bwana KJ. Nishamwambia Bwana KJ Asante sana. Huyu KJ ndio nilisukumana na yeye ili tuanzishe hii shule. Yeye alitoa pesa ya CDF 20 million, mimi nikamuongezea 40 million, ndio tukajenga hii madarasa, si ndio? Na mimi nataka nimwambie mheshimiwa pia asante kwa kutupatia madawati na viti ya watoto wetu hawa. Ile madeski yote imebaki, ile ya madarasa hapa 24 ambayo tunajenga na zile zingine ambazo zimesalia hapa madarasa 9, nasikia ya kwamba kuna madarasa 9 haina viti. So hiyo madarasa 9 na ile 24 mimi nitanunua furniture hiyo yote, na tayari nishapatia KJ pesa aenda anunue madawati watoto hawa wakuja wasome. Na anunue ile mzuri. Si namna hiyo? Ile kama ya secondary school kwa chonjo hapa watoto wetu hawa. Wamehangaika siku mingi. Si namna hiyo? So the desks we are going to buy, we are going to also build the other extra classrooms here, and we are going to make sure this school becomes a true center of excellence in this area. Tunaelewana jameni? So vile vile mimi nataka niseme ya kwamba Bwana Mbogo amefika. Haya, ndio huyu ndio PS wa mambo ya barabara. Simama hapo Bwana Mbogo. Si unaona hapa inakaa kama shamba? Sasa wewe weka kabro kwa hii kiwanja hapa, na tuko na barabara hii inaitwa Mama Wahu, kutoka pale inapitia hapa, inapitia pale. Mimi ni mtu ya area hii, nilikuwa nakaa hapa Ngando hapa. Sasa hawa watu, mimi nikiwa hapa niko nyumbani, si namna hiyo? Sasa tafadhali bwana, tunakuomba hii barabara, sisi watu wa Ngando tunaomba hii barabara itengenezwe, si ndio? Sasa wewe Bwana Mbugua, enda pangana na huyu governor. Governor walianzisha huko ikakwama, wewe sasa chukua kutoka hapo ujenge sisi. It's only about 2 kilometers, 2.5. Sawa sawa Bwana Mbugua, mimi nitakutafutia pesa ya kufanya hiyo kazi. So hii barabara yenu tutajenga, si namna hiyo? Kuna barabara ingine huyu mjumbe wenu alikuja akaniambia ya kutoka hapo ilikuwa na kisirani kidogo ya Mtego, ilikuwa na shida pale ya kwamba kulikuwa na shida ya kucross railway, kulikuwa na shida ya shule, kulikuwa na mambo ingine. Akaniambia, nikasema hiyo barabara ifunguliwe. Shida sasa ameongeza ingine, amesema ati nijenge sasa barabara. Wewe KJ, hatukukubaliana hivyo. Wewe uliniambia unataka tu barabara ifunguliwe, na hiyo nilishafanya. Sasa umekuwa kama ngamia, unasema unaingiza kichwa alafu unasonga. Saa hii tena umesema nijenge, si ndio? Hata nyinyi mnakubali anisukume namna hiyo? Ama nyinyi ndio mlimtuma? Ndio mlimtuma? Ndio ananisumbua kiasi hii? Ala. Nilikuwa nafikiri nitakuja kujitetea kwenu ati awache kunisukuma. Kumbe nyinyi ndio mmenipangia. Haya, wacha hata hiyo barabara pia. Bwana Mbogwa, si unaona sasa vile niko na shida hapa? Wanasema ni 800 meters. There is another 800 meters of the road crossing the railway on the other side. Ndio iungane pande hii na pale ingine ya Dagoretti the other side. Si namna hiyo? So watu wa Ngando, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka niwaambie kwa sababu mimi nimekuja hapa na mimi niko na wajukuu sasa kama hawa, si ndio? Sasa hawa wajukuu watoto wa hapa nasikia 1000 something. So kila mtoto ambaye atakuja hapa ya mara ya kwanza, mimi nitanunulia uniform mpaka viatu, si ndio? Sasa wewe mheshimiwa, unaona hawa watoto wamekuja hapa, huyu ako na uniform ya shule ingine, huyu ako na uniform ya shule ingine, huyu ako na uniform ya shule ingine, huyu amekuja na nguo ya nyumbani, ule mwingine amekuja na si ndio? Lakini hata kabla uniform haijafika, hawa watoto waendie darasa waendelee kusoma. Mimi nitatumana uniform. So wewe Enda tafuta wale school uniform people wakuje hapa wapime hao watoto wawapatie uniform, si ndio? Mpaka na viatu. Acha niwanunulie mpaka na viatu, si namna hiyo? Sasa si nyinyi mtatuma wanafunzi watoto?